Up with this one.
Tumekuwa tukishauriwa mara kadhaa kwenye maofisi, majumba, sehemu za bata na sehemu zingine zote, basi ni vyema kuwa na fire extinguisher kwa ajili ya ulinzi ikitokea majanga ya moto yameweza kutokea, iwe ni rahisi kuweza kudhibiti janga hilo. Sasa hii ni tofauti kidogo na rapper Rick Ross ambaye via Insta story alionyesha vipande hivi vya video akithibitisha kununua gari la zimamoto, yani gari la fire, na hili ni gari lake mwenyewe kabisa, kama kulinunua na kuliweka kwenye mjengo wake. So hii ni kwa ajili ya ulinzi tu, ikitokea huko Florida kwenye mansion yake kwamba janga la moto limetokea, inakuwa ni rahisi yeye kuweza kujikinga, yani kudhibiti bila kusubiria watu wa fire wenyewe kuweza kufika eneo la tukio kuweza kusolve tatizo. Naweza kusema Rick Ross yupo huko ambako wewe huwezi kwenda kabisa. Just imagine, jamaa aliwahi kusema ana magari zaidi ya 100, so kaongeza gari jingine tena, hili ni fire kwa ajili tu ya ulinzi kama hivi. It's all about money, lakini pia ukiwa na pesa basi uwe na akili ya jinsi ya kuzilinda. So jamaa yupo huko Rick Ross kununua hii fire kwa ajili ya kujilinda. So just imagine, yani jamaa kaamua kulinunua gari kabisa kuwa mmiliki na sio kutegemea, sio kupiga simu fire kwa ajili ya kuja eneo la tukio. Umeisha kushuhudia hiki kitu, yani mtu binafsi kununua gari la fire kwa ajili tu ya ulinzi. Hii hapa ni SNS Management.
See, growing up in Carol City, when the ice cream truck came down the street, we used to jump on the back of the ice cream truck and hold on. When fire trucks used to ride by, I always wanted to ride on one of them. So guess what? I bought a fire truck. It's going down.